Karibu katika chaneli yetu ya Tembo TV Online. Ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu ya Tembo TV, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Mara baada ya kubonyeza kengele hiyo, itatokea notification ama kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Asante. Habari kubwa ambayo tunakwenda kuitazama siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika taifa la Guinea ya Ikweta, ambapo tunafahamu mkurugenzi mkuu wa shirika la upelelezi wa fedha la taifa la Guinea ya Ikweta, yani ANIF, Baltasar Ebang Engonga amejikuta katika skendo kubwa baada ya mamlaka za sheria kugundua mamia ya video zinazodaiwa kumuonyesha katika hali ya aibu. Video hizo zinadaiwa kuhusisha watu mashuhuri wakiwemo mke wa kaka yake, binamu yake na dada wa rais wa Guinea ya Ikweta. Kashfa hiyo ilifichua wakati wa uchunguzi wa udanganyifu ambapo waendesha mashtaka walipata zaidi ya video 400 kwenye kompyuta ya Ebang Engonga zikionyesha matukio yake na wanawake kadhaa wakiwemo waliokuwa kwenye ndoa. Inasemekana video hizo ambazo zilinaswa ofisini kwake zilirekodiwa kwa idhini ya wahusika na sasa zimevuja mtandaoni zikisababisha gumzo kubwa kwenye vyombo vya habari. Makamu wa Rais wa Guinea Ikweta Teodoro Nguema alitoa tamko kupitia akaunti yake ya X, zamani Twitter, akilaani vitendo visivyofaa ndani ya ofisi za serikali. Alisisitiza kuwa mahusiano ya kimapenzi yamepigwa marufuku katika maeneo ya utawala na akaonya kuhusu hatua za kinidhamu kwa watakaokiuka sheria hiyo. Sasa watu wengi wanajiuliza, je, huyu Baltasar Ebang Engonga ni nani? Sasa fahamu Baltasar Ebang Engonga ni mkurugenzi mkuu wa NIF, shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha nchini Guinea ya Ikweta. Kazi yake ni kusimamia uchunguzi wa masuala ya kifedha na kuthibitisha shughuli zinazolenga kupambana na ufisadi wa kifedha nchini. Engonga ameoa na ana watoto 6. Ameshikilia nafasi muhimu katika shirika hilo lenye ushawishi mkubwa kwenye uwazi na uwajibikaji wa kifedha wa taifa la Guinea ya Ikweta. Kwa hiyo tunaona hii ni taarifa kubwa sana ambayo imeweza kutrend duniani kote, hususan ukimwangalia Baltasar Engonga kwa upande mwingine ameonekana akiwa na wanawake hadi ambao ni wajawazito. Kwa hiyo ni taarifa kubwa sana kumuhusu Baltasar Engonga. Nini maoni, nini mtazamo kwa kile ambacho kimeweza kujiri kwa Baltasar Engonga? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.